Watu wengi hapa duniani, kwa nini mateso yanazidi kuongezeka? Kwa nini maumivu yanazidi kuongezeka? Kwa nini imani inazidi kupungua? Na watu wengi wanakimbilia mambo yasiyofaa. Watu wengi tunaendekeza tabia zisizofaa. Watu wengi tunajikuta ile roho wa Mungu ndani yetu hakuna. Ni kwa sababu tumefikia hatua tunatafuta miujiza au tunatafuta hali ya maisha kuboreshwa kuliko kumtafuta Mungu. Hii ina maana gani? Njia yoyote ambayo utatafuta ya shortcut ya kutaka muujiza wa Mungu na hautaki kumtafuta Mungu, hiyo haitokusaidia chochote. Nikiwa na maana gani? Badala ya kupambana kusema nipate muujiza fulani, pambana kumjua Mungu zaidi, mtenda miujiza. Jua Yesu Kristo mtenda miujiza, soma maandiko matakatifu, anza kuchimbua kuna siri gani inayoendelea. Nataka nikusaidie kitu. Ni kweli inawezekana uko busy hapa duniani, lakini upo kwenye duka lako, muda huna wateja, unasoma nini? Watu wengi tupo tayari kuangalia video mbalimbali ambazo hazimtukuzi Mungu. Tuko tayari tushinde kwenye vijiwe na watu ambao hawana mwelekeo wa kumtafuta Mungu. Ndugu yangu, maisha yako ya hapa duniani, baada ya kumaliza safari yako ya hapa duniani, unategemea ni nini kiendelee kwenye maisha? Lazima tujue kwamba Mungu kwenda kwake hatutoenda na kitu chochote, hatutoenda na fedha, hatutoenda na wanawake, hatutoenda na waume. Kwa hiyo devotion yako, moyo wako kutoa kumtafuta Mungu kuliko kutafuta muujiza ni kitu ambacho anza kukijenga, alafu miujiza hiyo unayoitaka, mafanikio unayoyataka, hayo yatakuandama. Maandiko ameweka wazi, akasemaje? Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, alafu yale yote mengine utazidishiwa. Lakini akakwambia unajisumbua kwa nini? Unasumbuka kwa nini? Anakwambiaje? Usijisumbue kwa jambo lolote, bali kwa kila neno katika kuomba, kushukuru na kusifu. Hii ina maana gani na inakufundisha nini? Kwamba safari yako ya hapa duniani mtafute Mungu zaidi kuliko kutafuta kitu kingine duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.